Kama njia moja kuboresha usalama na nidhamu katika miongoni mwa wahudumu wa tuk tuk na wanabodaboda mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi. Wahudumu hao wamependekeza kuwekwa kwa kamera za CCTV katika maeneo tofauti mjini humo. Hata hivyo, wahudumu hao wameiomba idara ya usalama kuanzisha nambari ya simu ya dharura ili kurahisisha mawasiliano na polisi kama njia ya kuimarisha usalama. Mwanahabari wetu Roba Liban anatuarifu zaidi kutoka huko Kilifi.
Ni katika mji wa Malindi hapa kaunti ya Kilifi ambapo wahudumu wa tuk tuk pamoja na wale wa bodaboda wameitaka serikali kuweka kamera za CCTV ili kukabiliana na changamoto za kiusalama.
Kulikuwa na pendekezo la kamera za siri, CCTV cameras, ambazo zilikuwa zimependekezwa kuwekwa katika sehemu za mji wetu wa Malindi. Tunajua kwamba si kila mahali tunaweza kuwa na hizo cameras, lakini tuko na sehemu nyeti ambazo zikiwekwa zitatusaidia pakubwa. Kwa hivyo tunazidi kuomba serikali kupitia vyombo vya usalama kwamba kamera hizi ziweze kutufikia mjini Malindi ili kutusaidia katika jambo hilo la usalama.
Hata hivyo, wahudumu hao wameiomba idara ya usalama kuanzisha nambari ya dharura watakaoitumia panapotokea changamoto au kesi za uhalifu.
Tuko na pendekezo pia juu ya hilo ya kwamba katika kuboresha usalama tuweze kuwa na hot number ama nambari ya dharura ambayo tukiwa nyanjani kama viongozi tunaweza tukaitumia wakati wowote ambao kumetokea haja. Wanabodaboda wetu pia ama members wetu wanaweza kuwa na nambari hiyo, kwa sababu kunapotokea jambo hasa wakati wa usiku inakuwa ni vigumu sana kama hakuna mawasiliano ya moja kwa moja kuweza kupata usaidizi ama kupata msaada. Tunapokuwa na nambari kama hiyo itarahisisha mawasiliano, tutaweza pia kudhibiti utovu wa usalama kwa idadi kubwa ama kwa asilimia kubwa.
Tungependekeza sisi kama wana tuk tuk na bajaji kuwe kuna namba moja ambayo inatumika ndani ya Malindi kama hotline, ambayo kila dereva wa bajaji atakuwa yuko nayo na kila dereva wa tuk tuk atakuwa yuko nayo, kwa sababu in case of anything awe atapiga hiyo namba. Basi ikiwa hiyo namba haitapatikana, basi awe atawasiliana na chairman wake moja kwa moja, naye chairman atakuwa na namba ya wale wakuu wa usalama. Kwa hivyo hiyo information itaweza kufika. Kwa hali hii naona tutakuwa tumeweka mikakati mizuri na yenye kuleta mafanikio katika mji wetu wa Malindi, na sote tutaishi kwa amani na familia zetu na watoto wetu pamoja pia na wasafiri ambao kwamba wanatumia hizi vyombo ambavyo kwamba tunavitumia katika hali ya kutafuta uchumi.
Ningependelea hiyo hotline ipatikane, iwe inaweza kupatikana, ndio itatusaidia wakati tumepatikana na shida huko ambako tutakuwa tumesafirisha abiria wetu. La kuongezea, wanabodaboda wetu wote tukubali hiyo hotline ikitufikia, kila mmoja achukue, hiyo itatusaidia kwa usalama.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka mji wa Malindi, kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.